Hello guys, this is CJ Music, Caleb Julius, and welcome back for another video tutorial. Na leo tuko ufunguo wa G major, wimbo wa Minister Kestin Mbogo. The song goes by the name Natamani Nikuone. The major scale of G. So this is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, back to 1. So tuanze na introduction part. So tuna hizo pad plus the piano part ambayo inaanza hapo mwanzoni. So tuna
Haja ya moyo wangu,
okay, before we go on, tuangalie piano part hiyo ya mwanzo hapo. So it's the melody of the song ndio inaanza na hiyo piano part. So tuna melody ambayo inafanya 6 7 1 5 4 3 1 3 5. Okay? Sawa, ndio melody pia ya wimbo. So hiyo melody inakuwa covered na hizi chords. Sawa, so on the 4 chord tunaanzia chord C, tunafanya grace note kuielekea melody, then 5 6 ambayo ni E minor 7, going to your 3 chord which is a B minor 7, 2 A, I'm also doing a grace note, then 1 ambayo ni sasa. So now then the second time wanarudia tena. So the second time akienda C, so you hit the melody, then 6 chord, 5 back to 1. Na unaweza ukawa unafanya hii sus chord mkono wa kulia. Okay, so hebu tuipige tena that simple short progression ya hapo mwanzo plus na sehemu ambayo mwimbaji anaanza kuimba. So we have this sus, then 4 melody, 6 back to 1.
haja ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu, tamanio la moyo wangu, nikuone mimi, nikuone.
Sasa hebu tuangalie hiyo part hapo mwimbaji akianza kuimba. So like the intro part. Sawa. So kuna hizo fills katikati. So we have your 4 5 6 3 2, same idea. Sasa hiyo ni fill tu ambayo imejaza hiyo nafasi kabla ya kwenda 4 chord. 1 7 1 2 5, sawa. Then you repeat again 3 2 1. Sawa. So you can be doing ideas ambazo nikisharudi kwa mfano 1 we cover up, then back to 4. Unaweza nikafanya sawa. Alafu kuna part inasema ni kuo, inaenda 7. Okay, so tunaanzia 4. Sasa kumbuka hapa kuna hizo leading melodies plus ideas za chords ambazo nafanya. Kwa mfano naweza nikafanya hivyo. So you have your 4 Ideally ni 4 then 3 2 1 7. So 4 chord, C major 7, then 3 B minor 7, 2 A minor 7, back to G, and then your 7. So but also naweza nikafanya in a melodic way ambayo nikawa kwenda tena 3. So hiyo melodic way inafanya. Sasa hizo ni melodies kutoka kwenye major scale. Kui approach 4 3, sawa. So sawa. So ba ta alafu kwenye 7, so sawa. Alafu kuna hii idea sababu kwenye 7 inakaa kidogo, so naweza nikafanya 4 5 6 4 5 left hand. Sawa, so yeah, alafu inaenda 3 tena. Sasa hiyo ni leading melody 3 then 2 1 1. Sawa, so hebu tupige na hiyo second part ya
Haja ya moyo wangu, kilio cha kizazi changu, tamanio la kanisa lako,
then 4
tukuone,
then sawa. So kuna kitu nilifanya, hiyo ni idea. So you can have this part while holding your one. So then again sawa, ile ya sawa. So hizo ni ideas, but umeona, so hata waimbaji wakiingia the progression is the same. So ni sawa, then 3 2 1 1. Sawa, kuna part inaenda kuhama ambayo ndo nadhani the very sweet part ya wimbo. So
Haja ya moyo wangu Yesu, kilio cha moyo wangu, cha moyo wangu, tamanio langu Yesu, nikuone Yesu,
sawa,
nikuone.
then 1 4 5 6 7 back to 6. So this is like the second part.
Jesus, alepalia balososa, natamani nikuone.
Hebu tuangalie hiyo transition ambayo inafanyika. So ni ku sawa, then da da bang ku o, 4 5, going to your 6. So 3 2 1, then 4. Sawa, C major. 5 going to your 6 7. Hiyo ni transition. Then that's a 6 progression going to your 4, back to 1, then to 5. So melody. So starting with your 6 chord, natamani nikuone. You can have a minor 9 chord, ama this voicing, ama that's a simple minor 11 chord. Alafu rhythm ni ya muhimu sana, going to your 4 chord, which is a C add 9, back to 1, then 5. Sasa unaona kuna hizo leading melodies. Sawa, going to your 6, you can pass it kwenye your diminished chord na hiyo melody 6. So kwenye 4 unaweza kufanya 5 5 4, back to your 1, then passing. Sawa, so kwenye passing ya kwenda 6 unaweza ukapita either that diminish ama ukafanya 3 ikakurudi kwenda 6. So 3 then diminish. So unaweza ukafanya zote 3 diminish. So hapa nataka nikupe baadhi ya vitu kwa sababu mziki unaenda unapanda. Kuna ideas nyingi sana na progressions mbalimbali ambazo za nature ya nyimbo kama hizi nataka nikupe kupitia hii wimbo, okay? So we go to our 4.
Nikuabudu. Natamani nikuone, moyo wangu unatamani nikuabudu Bwana,
Sawa, hiyo ni ya kwanza. So natamani nikuone 6, niuone uso, going to your 4, then back to 1. Then you have sawa. So 4 5 6 1 7 4 5 6 1 7, alafu 3 going to your 6. Sasa hiyo ni idea ya kwanza, niuone uso wako nikuabudu. So you can go to your 4. So 4 5 6 1. Sawa, hiyo ni idea ya kwanza. Idea ya pili, natamani niuone uso. Sawa, kuna hizo chords hapo. So natamani ni 6 then 5. Kabla ya kwenda 5 tunapita kwanza flat 6 with that chord, then 5, then 1 going to your 4. So natamani niuone uso wa, going to your 4, which is a major 9 chord. Nikuabudu. Sawa. So again, natamani niku, same idea hapa nilikuwa kwenye this kind of inversion over E flat ya F sharp major 7. Saizi naifanya tu hapa.
Alafu na hapa pia kwenye 5 nilikuwa na F major 7 kwenye right hand, lakini naifanya kwenye this inversion over 5. So then 1 4 is a major 7. Alafu kuna sasa another idea ya nyimbo kama hiyo yenye progression hiyo. So natamani nikuone, niuone uso 1 then 2 1 7. Sawa, 2 1 7. Idea nyingine, natamani nikuo. Hapo mziki umeshapanda sasa, sawa, ambayo inaanza 6, alafu unabaki hapo hapo 6, huku unashika 4. So 6 chord tunajua ni E minor 7, then na bass anabaki pia kwenye 6, alafu flat 6, ile chord unaikumbuka, going back to 1 over 5, alafu flat 5. Unaweza either ukashika hii chord ama ukafanya this, then going to so 3 6. Hapo mziki umeshapanda, then flat 5. Idea nyingine, natamani nikuo ni 4, then so hiyo nimeenda 4 then sharp 4 ambayo ni diminish. Diminish ya namba moja wako kwa inversion sasa. So kaendelea 2 1 7, so 6 going to 4. Sasa hapa nimefanya chromatic, we approach your sharp 5, sharp 4 ambayo ina cover na hiyo diminish, then progression nyingine, natamani niku nimeanzia 1 over 5 niuone, ukatumia ile idea ya 5, uso wako nikuabudu, nikuabudu, natamani niku. Sasa hizo ni ideas wewe ni mziki ukiwa umepanda. Okay, so but simply huo ndio wimbo ambao nimetamani tujifunze leo. Sawa. So huku mbele kuna ideas, nadhani progression ni hiyo hiyo, but ideas ni hizo hizo ambazo nimekupa so far. So God bless you. I hope you may enjoy this tutorial, especially the intro part, the very first part, plus hizo ideas nimekupa kwenye 6 4 1 5. Na this song inafanana na wimbo wa Boaz. Yesu astahili heshima na utu. Unaweza ukatumia hizo hizo idea. Kabaki hapo hapo 6 Yesu, hasa kama mziki umeshapanda. Yesu astahili 217. Sawa. So nyimbo za hivyo zina hiyo progression ambayo unaweza ukaona una interchange. So God bless you. Tusahau kusubscribe this account. This is CJ Music where we share tutorials. Amen.